Jambo letu hili linaendelea. Hii ni awamu ya pili ya ugawaji wa baiskeli hizi ambazo tumezipokea kama msaada kutoka kwa marafiki zetu Wheels to Africa, taasisi ya Kimarekani, lakini zikasafirishwa na kampuni ya Silent Ocean America na kutufikia sisi. Tulifanya tu juhudi za kuzitoa na kadhalika. Mwanzoni tuligawa baiskeli 200 na ushei 20 na kitu, na sasa hivi tuna baiskeli 210. Hii ni awamu ya pili na tutaendelea zaidi. Juzi pia tumepokea baiskeli nyingine kutoka kwa rafiki zetu hao hao Wheels to Africa na tunashughulikia kuzitoa. Kwa hiyo tutaendelea tu kuzigawa na tunachoangalia hasa ni umbali kati ya shule anayosoma mwanafunzi na makazi yake nyumbani kwao, kwa sababu hamu ya kusoma imekuwa inapungua, tunaona mitihani inaongezeka hasa kwa watoto wa kike. Lakini pamoja na kwamba madarasa yameongezeka, lakini umbali kati ya nyumba wanazokaa na shule wanazosoma umekuwa ni changamoto vile vile. Kwa hiyo tunajaribu kuwapunguzia adha hiyo, tudili na matatizo mengine madogo madogo ambayo yamebaki. Kwa vile juhudi za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha watoto wote ambao wana uwezo wanapata nafasi ya kusoma, na sisi kazi yetu ni kumsaidia na tunamsaidia kwa namna yoyote ambayo iko mikononi kwetu kama hii. Kwa hivyo naamini baiskeli hizi zitakuwa chachu ya wanafunzi hawa kuongeza juhudi, lakini kwa sababu tumewapunguzia changamoto, muda wa kusoma, kujisomea shuleni na kujisomea nyumbani utaongezeka, na hivyo tuongeze ufaulu. Hilo ndio hasa lengo letu. Kwa mara nyingine tena ni washukuru rafiki zetu Wheels to Africa, taasisi ya Kimarekani, lakini pia na Silent Ocean America ambao wamehakikisha baiskeli hizi zinawafikia watoto hawa wa wilaya ya Muheza.
Kwa jina naitwa Yusufu Mwinjuma Saleva, tokea katika shule ya Kwabota Primary School. Namshukuru Mwana FA kwa kutupa msaada wa baskeli. Nilikuwa napata changamoto kubwa sana kutoka nyumbani kilomita 8 mpaka shule. Nikifika shule nimechoka. Kwa hiyo nakuwa sina muda wa kusoma, nakuwa nimechoka. Namshukuru Mwana FA Hamisi Mwinjuma kwa kutupa msaada huu.
Naitwa Ida Clement Mwile, nasoma form 4 Mtindika Secondary School. Kipindi sina baskeli, nilikuwa natembea umbali mrefu kwenda shule, nilikuwa nachelewa kwenda darasani, ila kwa sasa hivi nimepata hii baskeli, nitawahi shule na vipindi vyote nitavihudhuria vizuri. Changamoto ni kuchelewa darasani na kupata vipindi, baadhi ya vipindi kwa sivipati vya asubuhi.